Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, nilikujuza kuwa Best Friend itaachiwa episode namba 4 na tayari imeshaachiwa, na nilikujuza pia vingi ambavyo ulikuwa hauvifahamu kuhusiana na Best Friend, yani mwendelezo wa episode ambazo zinafuata. Sasa tuliona episode ya 3 Best Friend iliishia kwenye sini iliyomuonesha Clam amewaua wale kundi la Zumba, lakini hii Best Friend sehemu ya 4 tumeona mwendelezo wa ile episode ya 3. Tuliona Clam tayari ameshafanya mauaji, na hii episode tumeona kwanza sini ambazo Clam tayari ameshapelekwa jela. Kwa hiyo sini za Best Friend namba 4 zinamuonesha Clam yuko mazingira ya kijelajela, yani ameshakuwa official mfungwa. Sasa tumeona Mbwela akiwa kama askari magereza. Of course tunamfahamu Mbwela kwenye Big Boss, ni yule jamaa ambaye alikufa wakati wa kufunga ndoa akiwa kanisani, na hii amekuwa ni askari magereza, na tumeona anamtembeza Clam, anamuonesha pia mipaka ya gerezani na kadhalika. Lakini tulikujuza pia kuwa gerezani Clam amemkuta Bailam, na Bailam anaitwa jina la Simba huko gerezani. Ni moja kati ya watu wa korofi sana, ni mtata kinomanoma, anawaonea wenzie, lakini pia tuliona anamuonea ClamVevo. Tuliona pia alichukua msosi wake, yani vurugu mechi. Ni moja kati ya watu ambao ni wababe sana wakiwa kule gerezani. Lakini pia Bailam kwenye huu mwendelezo wa Best Friend tuliona akiwa gerezani alikuwa ni pusha pia, alikuwa anauza bange. Lakini wakati Bailam anafanya hiyo biashara, kuna moja kati ya wafungwa ambaye alimuona Bailam na akaenda kusteti kwa moja kati ya askari magereza ambao wapo kwenye hilo gereza, na mwisho wa siku of course walimpa sana adhabu. Nafikiri utakuwa unaona sini hii wakati Bailam anapewa adhabu baada ya yule mfungwa kwenda kusteti kuwa Bailam au Simba anafanya biashara ya madawa ya kulevya. Lakini kwenye hii sini utakuwa unamuona Bailam anampiga sana Clam, anamuonea sana Clam, anamgomea, anamwambia bwana, wewe umekuja jela siku sio nyingi na umeenda kusema kuwa mimi nauza madawa ya kulevya, wakati mtu ambaye ameenda kusema ni mshikaji tu mwingine, moja kati ya wale wafungwa ambao alimuona. Of course ni moja kati ya sini ambazo by the way zimenisikitisha sana, kwa sababu Bailam anamdunda sana ClamVevo. Lakini kubwa ni baada ya siku moja kukutana naye katika ile jela, akamdunda akamzingua, na mwisho wa siku askari magereza walipotokea walihisi kama ClamVevo ndiye ambaye amefanya ukorofi, akapelekwa kwenye chumba cha peke yake. Of course utakuwa unamuona akapiga push up, so akapewa adhabu na kadhalika, lakini maisha yaliendelea. Lakini kuna sini ambazo zinamuonesha Bailam anachukua msosi wa ClamVevo. Lakini pia kuna sini ya kwanza kabisa ni kurudisha nyuma kidogo, wakati Mbwela anaingia na ClamVevo anamzungusha zungusha kwenye mitaa ya ile jela, walikuwa wanamwimbia bana mchumba kaja ghetto, so lakini akakanusha kuwa yeye sio mchumba, yeye ni ClamVevo, kwa sababu ile hali yake alikuwa anaiendeleza. Of course ni sini fulani ambazo zilikuwa zinaonesha namna gani ambavyo wafungwa wanapitia jela. Kuna wale ambao walikuwa wanalalamika chakula ni kidogo, all in all ni maisha fulani hivi. Lakini kama unafuatilia video reaction ya Best Friend na kama umewahi kupitia maisha ya jela, basi tuandikie maoni yako hapo, experience ambayo ulikuwa umeipitia na vitu vingi ambavyo inawezekana tulikuwa hatuvifahamu. Unaweza pia ukatuandikia hapo kwenye comment, lakini tutadiscuss zaidi na zaidi. Lakini kubwa ni kutufunza tu tuwe makini tunapokuwa mtaani, tuwe makini pia na matukio ambayo hayana uradhima, matukio ambayo yanaweza kutupelekea kwenda jela na kadhalika. Japo wanasema kuwa wote ambao sio wote ambao wanafungwa ndio watu ambao wana hatia, lakini tujitahidi tu kuwa makini, kwa sababu hii series ya Best Friend imetufundisha mengi sana kuhusiana na wafungwa wakiwa gerezani. Ebana, lakini kwa haraka haraka tunafahamu kuwa moja kati ya vitu ambavyo vilimpeleka jela Clam ni kuwaua wale washikaji kule skuli. Of course unawafahamu wakina Kipara, Zumba na kundi lote la Kipara. Sasa tumeshazoea kuwa mtu ukifanya mauaji basi unahukumiwa kifungo cha maisha, lakini kwenye hii series imekuwa ni tofauti kidogo. Tumeona mwisho wa siku baada ya kutumikia kifungo chake kwa miaka kadhaa, ClamVevo alitoka jela, na hii sini inamuonesha anatoka jela na anakwenda uraiani. Of course utakuwa unamuona Clam anatoka jela na kwenda uraiani, lakini wakati yupo uraiani alienda kwenye restaurant moja, yani mgahawa, akawa anapata msosi, anapatapata chakula nini hapa na pale. Kwenye ule mgahawa ambao ClamVevo alikuwa anapata chakula, kwa pembeni kulikuwa na TV, na kwa muda ule ambao ClamVevo alikuwa anapata chakula kulikuwa na mwandishi wa habari ambaye ametembelea ile shule ambayo Clam alikuwa anasoma kule ambako alifanya mauaji. Lakini moja kati ya kipindi ambacho kilikuwa kinarushwa live kipindi kile ni wanafunzi wa shule ile kuonesha vipaji vyao. Akaja mwanafunzi wa kwanza akawa ameimba ule wimbo wa Zuchu, wimbo wa Hani, na akazungumza pia na yule mtangazaji wa ile TV, na mwisho wa siku akaja binti ambaye anafanana sana na Sasha, akaimba ule wimbo wa Siko Huru, wimbo ambao alikuwa anawimba ClamVevo wakati akiwa shule. So Clam akashangaa kuona mtu ambaye anafanana na Sasha anaimba ule wimbo ambao alikuwa yeye anawimba, na mwisho wa siku akavuta kumbukumbu kipindi ambacho yeye anaimba. Na of course utakuwa unaona hizi kumbukumbu ambazo alikuwa anakumbuka wakati anakula chakula, na mwisho wa siku akaona isiwe kesi, bora aelekee kwenye ile ile shule ambayo alikuwa yeye anasoma. Ebana, mara baada ya kufika kwenye ile shule, of course utakuwa unamuona Clam akiwa na mlinzi, na alimuuliza mlinzi kuhusiana na yule binti ambaye alikuwa anaimba, akasema ebana, leo kulikuwa na siku ambayo wanafunzi wanaonesha vipaji vyao na tayari wameshaondoka, wameshakwenda majumbani kwao. Na ClamVevo akamuuliza mlinzi kama anapafahamu nyumbani kwa yule binti ambaye alikuwa anaimba, yani yule binti ambaye anafanana sana na Sasha. Akamwambia apafahamu. Lakini moja kati ya swali ambalo aliulizwa ClamVevo ni kuwa alikuwa ni nani yako yule binti? Akasema ni binti ambaye nilikuwa nimesoma naye miaka kadhaa iliyopita, lakini mwisho wa siku alibakwa na akafariki. So mlinzi alistaajabu kwa sababu yule binti anasema alifariki lakini yupo hai, na ilipelekea kumuona kama hana akili timamu. Mwisho wa siku ClamVevo akaendelea na safari yake. Tunaona hapa anapanda daradara kuelekea huko mtaani, na mwisho wa siku hii sini, wakati yupo kwenye daradara alimuona yule yule binti ambaye anafanana na Sasha. Of course utakuwa unamuona anatoka kama supermarket kwa sababu amekuwa ni binti fulani hivi wa kishua, akatulia kwenye gari. Nafikiri utakuwa unamuona hii sini, lakini ClamVevo aliwahi haraka kushuka na kumfuata yule binti ambaye anafanana sana na Sasha. Lakini mwisho wa siku mwendelezo wa hii sini, yule binti anamshangaa sana Clam kwa sababu anamwona ni mtu fulani hivi kama mwenda wazimu, na mara baada ya kumshangaa mama yake pia akatokea anatoka kwenye ile supermarket ambako alikuwa ametokea pia binti yake wakati anakula kula vitu ambavyo wamevinunua kule supermarket. End of the day akamuuliza, bwana, huyu unamfahamu? Lakini yule binti akakataa kuwa hamfahamu kabisa, na mwisho wa siku ClamVevo akang'ang'ania kuwa huyu ni binti ambaye nilisoma naye miaka kadhaa iliyopita, lakini alibakwa na akafariki na anaitwa Sasha. Lakini mama wa yule binti anamkatalia Clam kuwa huyu haitwi Sasha bali anaitwa Sanura. Lakini Clam anaendelea kung'ang'aniza kuwa bana, mimi namfahamu huyu, huyu anaitwa Sasha. Na yule mama anasema Sasha imetokea wapi? Huyu binti yangu anaitwa Sanura. Lakini mwisho siku yule mama baada ya kuona Clam anang'ang'ania na kumwambia kuwa ni binti ambaye alisoma naye miaka kadhaa iliyopita, lakini alibakwa na akafariki. So ikabidi agundue kuwa atakuwa hana akili timamu, akamwambia mtoto wake panda kwenye gari na tuweze kuondoka. Na of course utakuwa unaona mwisho wa siku yule binti na mama yake wakapanda kwenye ile ndinga wakaondoka.
Wakati kabla hajaondoka pia tumeona Clam akasogelea kwenye ile gari, anamwangalia vizuri kwenye kioo. Of course alikuwa ana prove kabisa kuwa huyu ni Sasha, lakini anasema bi mkubwa wake kuwa ni Sanura. Mwisho wa siku wakaondoka na end of the day episode ya namba 4 ikaisha. Sasa hii movie imetupa watu wengi maswali kwamba huyu sio Sasha bali ni nani, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanafanana sana na Sasha. Lakini pia tuliona alikuwa anaimba zile nyimbo ambazo ClamVevo alikuwa anaimba wakati akiwa shule. So hatujafahamu zaidi kwamba nini ambacho kitakuwa kinaendelea huko mbele, lakini baba yake Clam Mwakatobe kwenye hii series hajaonekana, Dude hajaonekana pia, mama yake na Sasha kwenye hii series pia hatujawaona, na tunatarajia pia kuweza kuwaona kwenye series ambazo zitakuwa zinafuata, kwa sababu ni series ambazo zitakuwa tamu na ni kali kinoma noma. Bana, kama umeshaicheki BestFriend namba 4 mwanzo mwisho na unahisi kuna chochote ambacho ungependa kuuliza, tunaweza pia kudiscuss wote kupitia comment section, kwa sababu tutakuwa tunajibu kila comment. Nini ambacho unahisi kitaendelea kwenye series zijazo, andika hapo chini kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla hatuja kuaga, tuchukue pia time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe Shafii TV, lakini tuwakumbushe wote ambao bado hamja subscribe, it means ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea kwenye YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza ili usipitwe na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na muendelezo wa BestFriend, na tutakujuza pia wakati ClamVevo pamoja na kundi lake wakiwa location na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea baada na kabla hawajadropisha series ambazo zitafuata. Bana, nimeshindwa kukuwekea video ya BestFriend namba 4 kwa sababu ya kiakimiliki, lakini nimekusogezea linki kwenye description. Kwa hiyo utakliki na itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel ya ClamVevo uweze kucheki official episode ya namba 4 ya BestFriend. Na kama tayari umeshaicheki, basi usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini na tutapita nayo kama ambavyo nimekujuza last time. Bana, jina langu ni Shafii the Honest, but sometimes you can call me Mr. Updates, na sina la ziada kwa sasa. Niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bana, usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. Bana, mimi na sign out muda huu. Until next time, bye bye.